Ikiwa zimesalia siku 10 tu kukamilisha mwezi wa 11, ni weekend nyingine tena tunakukaribisha kuletea habari kemkem kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumekusanyia hii leo siku ya Jumamosi. Msomaji Edwin Nyachwara. Bodi ya mitihani ya elimu ya biashara na ufundi ya UBTEB imeandaa kusherehekea miaka 10 ya kuandaa mitihani hiyo. Haya yamesemwa na katibu wa bodi hiyo Bwana Onesmus Oyesigye, ambaye amesema kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa na kwa sababu ya ushirikiano wao ndiposa wamekusanya au wamepata mafanikio hayo kwa miaka hiyo.
Safari ya kuboresha elimu kuelekea mitihani ya elimu ya kiufundi ya miaka 10 iliyopita imeshuhudia mabadiliko katika mbinu za uhakiki nchini. Katibu mtendaji wa bodi ya mitihani ya elimu ya biashara na ufundi nchini UBTEB Onesmus Oyesigye anasema kuwa sasa wana uwezo wa kutahini wanafunzi zaidi ya 100,000 kinyume na idadi ya awali ya wanafunzi 20,000 miaka 10 iliyopita.
By the time we came into existence, several institutions.
Wakati bodi hii ilipoundwa, kila taasisi nchini ilikuwa inajiendeshea mitihani yake kivyake. Hivyo soko likawa kama mchecheto, kwani ilikuwa vigumu kujua nani kasoma muda gani, ama wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja.
The board has invited representatives of key stakeholders in accordance with COVID-19 guidelines.
Asema kuwa bodi ya mitihani imeandaa msururu wa matukio kuadhimisha miaka 10 ya kuchapa kazi itakayoanza Novemba 23 mwaka huu wa 2021 hadi Machi 25 mwaka 2022. UBTEB imekuwa na mabadiliko kadhaa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
We work close with the industry or practitioners. We work close with training institutions so that we are all.
Tunashirikiana na taasisi za mafunzo, pia tunaweka aina mpya ya mchujo, kwani siku hizi hatupendi watu kuja kurundikana hapa.
We also put in place we no longer have people come and line here. Most of the work is computerized, and we do online registration of candidates.
Kazi nyingi zimewekwa ndani ya kompyuta na watahiniwa tunawasajili kupitia mtandaoni.
Submission of coursework are done online.
Kazi za kusahihishwa husahihishwa kupitia mtandao na pia uhakiki wa
Certification of certificates is done online.
Government is revising the current TVET law.
vyeti nao hufanywa kupitia mtandaoni.
Onesmus, this is a welcome venture.
Serikali inakuja na mabadiliko kuhusu sheria za sasa za TVET na Onesmus anasema hii ni jambo zuri la kukaribishwa.
So the future of the board of course will follow the same policy guideline, which looks at the TVET training as a whole, not dividing it into those who are in the university. It's going to be a system.
Mustakabali wa bodi bila shaka utafuata utaratibu uliowekwa, yaani utakuwa mfumo wa aina yake.
Na kwa muda huo huo, bodi ya mitihani imetoa ratiba ya kufanyika mitihani ya kupata diploma na sertifiketi za elimu za kiufundi pamoja na biashara Disemba 13 na Disemba 22 mwaka wa 2021.
Kuelekeza umma au kupea mafunzo umma kuhusu mradi wa Emyooga ni jambo ambalo limepewa upato mkubwa na wafadhili au uongozi katika serikali wa mradi huo. Haya yamebainika baada ya kugundua kwamba iwapo wengi wa wananchi watapata mafunzo kuhusu mradi huo, basi wanapopewa pesa hizo watatumia ipasavyo. Hii hapa taarifa kwa undani. Mwana waziri wa biashara ndogo ndogo Bwana Kyeyune Haruna Kasolo wakati wa ziara yake wilayani Luwero kutathmini hali ilivyo kwa wale waliopokea pesa hizo. Anasema kwamba waliopewa jukumu la kuchunguza matumizi ya fedha hizo hawajatimiza wajibu wao ipasavyo.
Abantu be twatuma okusomesa tebasomesa. District technical team teyakola mulimu. Lwe najjayo eno abantu babalumiriza nti baali babaggyako ssente era ne tubaggulako emisango.
Waziri huyo ametoa ahadi kuingilia kati na kuelekeza umma zaidi.
Pulezidenti yampa obuyinza okutunuulira mu bitundu n'enteeka y'abakozi abasobola okukola emirimu, era kyenzabe tugenda kukitereeza ekyo mu bwangu ddala. Ekirungi nti ssente kweziri ku akawunti.
Wakati huo huo, wananchi wamepongeza serikali kwa kuwasaidia na fedha hizo ili kujikwamua kutoka kwa umaskini.
Disitulikiti efuddeyo nnyo otusomesa ssente bazikwata batya, era kati n'omuntu maka ssekinnoomu alina ebajeti nga naye amagezi ago bagajje muki mu Myoga.
Omwoga guno gwatuleetera okubeera nti baatuyamba ne batuteeramu seed capital wa bukadde 30.
Kituufu aba takisi twali twalookinga nti nga ffe tumanyi nti bw'otavuga takisi tojja kukola ki kubeerawo. Abantu basobodde otandikawo emirimu emirala mu Myoga. Ensimbi ezo ezabawolebwa oluvannyuma lw'obasomesa n'obategeeza nti omuntu asobola okukyusa ebirowoozo n'aseetinga kino.
Mpango wa Emyooga ulibuniwa na serikali kwa lengo la kusaidia Wanauganda kujiauni kutoka kwa umaskini kupitia kwa mashirika. Inakumbukwa kwamba mwaka jana wakati wa bajeti ya mwaka wa 2020-2021 serikali ilipea kila shirika milioni 30 ili kusaidia katika kuanza miradi ya kuinua viwango vyao vya mapato na kumaliza umaskini. UBC Habari.
Huku taifa likiendelea kujinasua kutoka kwa mshtuko wa mabomu mawili yaliyotaanisi mji wa Kampala mapema wiki hii, waliomiliki majengo mbalimbali na wanabiashara hapa Kampala wameanza kutafuta mpango mbadala wa kujizuia na mambo kama hayo katika siku zijazo. Hatua hii itaongeza juhudi za serikali katika kukabiliana na mambo ya majanga na haswa vitendo vinavyosababishwa na ugaidi hapa nchini.
Bampita Kagimu Bills, nga ndi musajja musuubuzi, ndi mu trade ne mu transportation. Nkubiriza Bannayuganda babeere bagumu, n'ekyokubiri bafeeyo. Embeera eno tusobola ogiyitamu singa buli omu anaafaayo ku bulamu bwa munne. Naye ntwala omukisa guno okugumya Bannayuganda bakimanye nti ne poliisi tetudde, ekola ogwayo. Naffe ng'abasuubuzi tugezaako okulaba nga security eri gguluggulu. Era mbadde nsaba abantu bonna abasobola bayambeko ku poliisi ssebo. Gavumenti yo eyongere okukola ogwayo, kuba kati abantu beeraliikirivu, bbomu, COVID, kati tubadde tuva mu COVID ate kati tuyingiddemu ebya bbomu. Naye nga kyemmanyi gavumenti kyonna ejja kukola ki, ejja kisobola. Fubye nnyo okulaba nga mbriefinga badriver n'abakozi bange bonna okubanga bafaayo nnyo okulaba nga beekengera buli kimu. Era nga nja kutwala n'omukisa guno nsabe gavumenti etukwatireko tulabe nga tuyitamu eno embeera, kuba embeera yakusoomoozebwa, tuli mu kutya, naye nga naffe abantu ffe ffennyini nnyini tulina okufaayo, si kuleka gamba nti gavumenti ekole ogwayo. Bw'olaba omuntu gw'otategeera mu kitundu, faayo okulaba nga oripootinga ku poliisi yonna, tulabe nga tuyitamu eno embeera.
Karibu tuendelee kukufahamisha baadhi ya changamoto kubwa kwa ukulima wa viazi ni uvamizi wa wadudu ambao hulemaza kabisa mazao ya viazi. Haya yatakuwa katika kaburi la sahau katika wilaya ya Rakai baada ya kuzindua viazi vipya ambavyo vina uwezo wa kukabiliana na wadudu.
Ardhi ya ekari 10 ambayo imepandwa viazi mpya aina ya Stanta ambavyo vina uwezo wa kukabiliana na wadudu huku vikikua kwa haraka na faida yake ikiwa ya juu. Ardhi hii imemilikiwa na Patrick Tumwesigye, mmoja wa wakulima kutoka wilaya ya Rakai. Anasema kwamba japo wadudu wamekuwa wakisumbua ardhi yake, aina hii ya viazi vitasaidia pakubwa kwani vina uwezo wa kukabiliana na wadudu. Bwana Tumwesigye ametoa wito kwa wakulima kudumisha aina hii ya viazi maarufu kama Stanta ili kujinufaisha kimapato.
I'm doing this farming in Rakai district. The reason why I would think that all farmers should engage in Irish potato farming is that when you have a garden of Irish potato, you don't expect to make so many losses as some other crops like beans or any other, because when you plant Irish potato, even if it is a bad season for you, you have to get something to sell on the market. Yes, even if it is a bad season for you, like this season.
Wakati huo huo, Patrick ameomba serikali kuwasaidia wakulima na dawa za kunyunyizia mimea yao ili kupunguza wadudu ambao hupunguza mazao yao.
Vile vile ameomba serikali kupitia shirika la ushuru nchini kupunguza ushuru kwa vifaa ambavyo vinatumika na wakulima ili kuwaunga mkono kwa bidii yao. Wakulima wa eneo hili wamefurahishwa sana na viazi hivi vya Stanta na kusema kwamba vina matumaini tele katika siku zijazo.
Tulimya kamonde n'ekirala ssente kubeera ng'alina ntono, naye bw'oba ng'olina ssente zo n'oteekamu ebigimusa, ekyo kikwanguyira emmere y'okukula obulungi, n'ofunamu ssente, n'ofuna n'ekyokulya.
Akamonde ko kanguwa nnyo, kye twagalira eno mu katundu k'eno.
Twagala okukalimira, kaleeta mangu ssente bw'okateekamu ebintu, ko kaleeta mangu ssente n'otunda n'olya yenna n'oba wa mulembe.
UBC Habari.
Barabara kabisa, ndugu mtazamaji, unaendelea kupokea habari hizi kutoka shirika la UBC, tangaza moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Kituo nambari 1 inakupa fursa wewe kupata habari katika lugha ya Kiswahili na kujifundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Na sasa na meza mate, alafu turejee na habari zaidi.
Grow together with one of Uganda's largest companies. Apply for MTN shares for as low as 100,000 Uganda shillings. And when you apply using MTN Mobile Money, you get 10 free extra shares for every 100 shares you apply for. Dial *165*65# or use the MyMTN app to apply now. The terms and conditions of the offer and other important information are set out in the prospectus. For assistance, visit any MTN service center or Stanbic Bank branch countrywide or a licensed broker.
If you look at all sectors, energy has an influence.
Now, how do we build a model that is sustainable? We are making good investments and we are growing the sector.
Our record under UEB had not been that very good.
World Bank Group has been involved in Uganda electricity sector since the mid-2000s, where it has supported the government in very bold reform.
The last 15 years, we focused on the parameters that were set in our concession that was negotiated at the time. It took the best minds of Uganda to work on it and also the best minds internationally, because they had to plan for 20 years ahead.
As remember, we have innovated over the period. We've rolled out cashless. We introduced payment metering, Yaka. As I speak now, the 1.5 million customers are all on Yaka.
The transition has been very, very good because Ugandans who enjoy the power went out and bought shares.
Umeme's massive investment, a robust and functional distribution network that will impact the lives of Uganda's over 40 million citizens.
Introducing Learn From Home Data Bundles, customized bundles for you and your family to study or work seamlessly from the comfort of your home. Use any of these affordable data bundles to connect to your MiFi's, routers, laptops, tablets, and smartphones while avoiding unwanted internet exposure and ensuring undivided attention during online classes. Enjoy instant access to Zoom, Microsoft Teams, Google Meet, and selected educational websites. Dial *175# to buy your Learn From Home bundle today. Airtel, the smartphone network. Terms and conditions apply.
Karibu tuendelee kufahamisha, ikiwa ni shirika la UBC tukija kutoka jiji la Kampala. Wizara ya Nishati na Maendeleo ya Madini hatimaye imesema kile kinachosababisha kuendelea au kupanda kwa bei ya mafuta na gesi kila kukicha. Haya yamebainika leo wakati wa mkutano wa wanahabari wakitangaza siku ya madini na nishati itakayoanza tarehe 23 hadi 26 mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2021.
We can do little as a country because the oil producers, the price of oil internationally, crude oil, has gone up. You cannot escape it. And we don't have resources to say that Let's subsidize the consumers. And if you considered our petroleum products and their prices in the region, Uganda remains still cheap in these oil products, the petroleum products. We are cheaper than our neighbors.
The other thing that is monitored by the government is to make sure that there is no shortage in the country. Now, we as government set what we call a reserve price. Reserve price is to ensure that our players do not overcharge you at the pump, which means that as Uganda, much as is supply and demand driven, we ensure that our prices are low. As we speak, no one has exceeded the reserve price that we set as a country.
Ndio ule wakati wanasema kwamba wakati mgumu wa kupambana kucha na ukuna, kuona kwamba mambo yanawezekana na chakula kinapatikana mezani. Hayo ndiyo tulikukusanyia hii leo, na wanavyosema kwamba 9 la 10 ni kwamba uwe na jioni njema na tukutane kesho. Naitwa Edwin Nyachwara.